Iran na shirika la kimataifa la nishati ya nyuklia IAEA wamefikia makubaliano ya kurejesha ushirikiano wao kwa mujibu wa taarifa kutoka vyombo vya habari vya Magharibi baada ya waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi kukutana na mkurugenzi mkuu wa IAEA Rafael Grossi mjini Cairo siku ya Jumanne. Lawrence Norman, mwandishi wa gazeti la Wall Street Journal anayefuatilia kwa ukaribu masuala ya nyuklia ya Iran, aliandika kwenye mtandao wa X kuwa makubaliano yamefikiwa kati ya Iran na IAEA. Mapema siku hiyo, Araghchi alifanya kikao cha mapema na waziri wa mambo ya nje wa Misri Badr Abdelatty pamoja na Grossi. Kabla ya mkutano huo, Araghchi alikuwa ametangaza utayari wa Tehran kuandaa mfumo mpya wa ushirikiano na shirika hilo la Umoja wa Mataifa kufuatia mashambulizi ya Marekani na Israel dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran mnamo mwezi Juni. Araghchi aliwasili nchini Misri Jumanne kwa mazungumzo na Grossi. Vyombo vya habari vya Iran vimeripoti kuwa viongozi hao wawili wanatarajiwa kufanya mkutano wa pamoja na waandishi wa habari usiku huu mjini Cairo. Hatua hiyo ambayo imeweza kufikiwa inatazamiwa kama ni hatua mbovu zaidi za kiusalama katika nchi ya Irani, huku ikiamini kwamba katika mashambulizi ya vita vya siku 12 katika vituo vya nyuklia vya nchi ya Iran, IAEA haikusimama pamoja na nchi ya Iran kwa kuwa haikuweza kulaani, lakini vile vile ilikuwa ina hofu kwamba maafisa wake walikuwa wametoa taarifa za siri za vituo hivyo kwa Israel pamoja na Marekani. Sasa basi, Iran ikawaona IAEA kama ni wanafiki na ni watu ambao wameweza kuvujisha mipango ya siri ya nchi ya Iran. Sasa kufuatia hatua hiyo, Iran ikaweza kuwafukuza maafisa wa shirika la kimataifa la nguvu za atomic duniani IAEA nchini mwake na kutowataka kuweza kurejea tena katika nchi yao kufuatia sekeseke kubwa ambalo liliweza kuituhumu shirika hilo kwamba lilihusika na ugaidi ambao ulifanyika katika vituo vya nyuklia vya nchi ya Iran. Sasa mtazamaji, hizi ni hatua nyingine ambazo zinatazamwa katika jicho la tatu, huku ikiarifiwa kwamba huenda kukawa kuna makubaliano ambayo yakawa na mashaka na misingi mikali pamoja na sheria nyingi ambazo zinawekwa kati ya shirika hili pamoja na Iran. Mtazamaji, tufuatilie kila siku kwa kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.